Unakwenda mbio sana kana kwamba unasukumwa na mtu. Nini hukumu ya kumuoa mwanamke mjamzito? Miongoni mwa masahaba wako wanaokubali kuoana au kumuoa mwanamke mzinifu, na miongoni mwa masahaba wamekataa hilo. Nikupe kauli ya masahaba wa kwanza kabisa, watukufu kuliko wote, nambari moja, ambao Mtume ametuhusia katika hadithi aliposema iqtadu billadhaini min qabli Abu Bakar wa Umar. Jamani, jifananisheni na wafuateni na waigeni watu wawili kabla yangu baada yangu mimi ni Abu Bakar na Umar. Msimamo wao unasemaje juu ya kumuoa mwanamke mja mzito? Laqad thabata an Ibni Umara radhiyallahu anhuma anna as-Siddiqa wal-Faruqa aqama al-hadd ala rajulin zana bijariyatin thumma amara an yub'ida bainahuma sanatan faja'alaha ahadahuma ila Khaybar wal-akhar ila Fadak thumma amara an yuzawaja ba'da alhauli. Aliletwa mtu ambaye alimzini mwanamke mbele ya Sayyiduna Abu Bakar na Sayyiduna Umar. Baada ya kuwapa adhabu wanayostahili kwa kuwa hawakuwahi kuoa au kuolewa, baada ya kula mijeledi 100 na wakathibitisha ya kuwa mwanamke tayari amebeba ujauzito. Angalia hukumu ya wanafunzi wa kwanza wa Mtume, mawaziri wa kwanza katika dola ya Mtume Muhammad, Abu Bakar na Umar, wakasema hawa wanastahili kuozeshwa, wote wachafu. Lakini tayari kuna jambo limetokea. Akamwamrisha Umar, Abu Bakar khalifa anamwamrisha Umar awatenganishe kwa muda wa mwaka mmoja. Mmoja akapelekwa Khaybar na mwingine akapelekwa Fadak. Baada ya mwaka mmoja akawaita akawafungisha ndoa. Hapo unapata dalili ya kuwa masahaba hawa wawili walikuwa hawakubali ndoa ya mjamzito mpaka atakapojifungua, na ndio maana wakampa mwaka mzima na wakawatenganisha baina yao, na alipojifungua wakawaozesha. Bali Abu Bakar alikuwa akisema innahu kana yaqul lam yuharram alayhi nikahuha ma min taubatin afdalu min an yatazawajaha. Hajakatazwa mzinifu kumuoa mzinifu mwenzake, ni sawa sawa kuoana, lakini kama ujauzito umetangulia aliwatenganisha mpaka alipojifungua. Alipojifungua akasema sasa hajakatazwa kumuoa. Hakuna toba kubwa kwa mwanaume kuliko kurekebisha kosa lake na kumsitiri binti yule wa Kiislamu aliyemuharibu na kumharibia maisha yake na kumpa ujauzito, akaja akamuoa yeye mwenyewe. Abu Bakar anaona hii ni toba tosha kwa yule mwanaume. Ama vijana wa zama hizi ambao anamchukua binti baada ya mambo kuharibika, anasema siwezi kumuoa, si chaguo langu, mistake ilitokea tu. Si chaguo lako. Kwa nini ulimtamani mpaka ukamvua nguo na ukampa ujauzito? Baada ya hapo sasa unakwenda kumtafuta mwingine, uendelee kuchafua watoto wa Kiislamu. Ama tukirudi kwa khalifa wa Mtume Muhammad Ali ibn Abi Talib, kana yaqul annaha hurrimat alayhi abadan wala yatazawajaha bihalin. Yeye alikuwa anaona madama umemzini mwanamke na umempa ujauzito ni haramu kwako kumwoa, hata akijifungua ni haramu, simkaribie kabisa. Abu Bakar na Umar wanakubali ndoa hiyo, lakini mpaka mwanamke yule ajifungue.
Ama Aisha, ama Ali alikuwa anaona hii ndoa haifai kabisa, kwa sababu wameshaanza kumuasi Allah, msingi ni mbovu, nyumba itaendelea kuwa mbovu. Ama Aisha ummu almu'minin kanat taqulu la yazalani zaniyani majtamaa. Aisha anasema hata wakiona hawa wachafu tu na ni wazinifu tu. Wazinifu ndio waliopelekea masahaba kuumiza kichwa, kila mmoja anatoa rai yake kwa namna alivyosoma kwa Mtume Muhammad. Ama Abdullah ibn Abbas amepokea Ibn Wahab kutoka kwa Ibn Abi Dhi'ib kutoka kwa Shu'bah mjakazi wa Ibn Abbas, annahu sami'a rajulan yas'alu Ibn Abbas wa qala lahu kuntu atba'u imra'atan fa asabtu minha ma harrama Allahu alayya thumma razaqani Allahu minha tawbatan fa aradtu an atazawwajaha faqala an-nasu inna az-zani la yankihu illa zaniya. Faqala Ibn Abbas hadha laysa mawdi'u hadhihi al-aya inkihha fama kana fihi min ithmin fa'alayya. Alikwenda mtu kwa Abdullah ibn Abbas, kigogo katika vigogo wanafunzi wa Mtume Muhammad, aliitwa Habru au Hibru hadhihi al-umma. Alimwambia Ibn Abbas, nilikuwa nikimfuatilia binti mpaka nikafanikisha. Shetani anamsaidia sana mtu katika kufanikisha wanawake, hata masuperstar. Unaweza kushangaa anachukuliwa na mtu wa kawaida hata hawaendani kidunia, lakini shetani alikuwa anasaidia. Na baadhi ya watu wanamwomba mpaka Ibilisi, anamwambia Ibilisi, kama kweli upo, hebu ninyoshee njia nimpate yudada nione. Wako watu hadi wanamwambia Ibilisi, kama upo Ibilisi, kama upo onyesha muujiza wako. Ibilisi kabla hujampigia anacheza, ukimpigia inakuwaje? Ndugu zangu Waislamu, akamwambia Ibn Abbas, nilimfuatilia binti wa watu mpaka nikampata na nikamzini, nikarudi kwa Allah na nikatubu juu ya makosa yangu, nikataka kurekebisha zaidi na kutengeneza, nimsitiri yule binti ambaye nimembikiri. Watu wakaniambia, azani la yankihu illa zaniya, mzinifu haoe isipokuwa mzinifu mwenzake. Sasa inakuwaje? Abdullah ibn Abbas akamwambia, tafsiri ya aya hii haina maana hiyo. Yani ikiwa mtu amezini na baada ya kuzini katubu, na atakaitubu Allah anapokea toba yake, halazimishwi tena eti kwa mafuhumu ya aya kwamba alazima aoe mzinifu mwenzake. Hapana, akishatubu haitwi tena mzinifu. At-taubatu tajubbu ma qablaha, tauba inafuta yaliyokuwa ya nyuma. Abdullah ibn Abbas akamwambia, umemzini ukatubu kwa Allah, ukarejea kwa Allah, unataka kutengeneza sasa kumwoa yule binti, ndivyo ilivyo. Nasema muoe, kama kutakuwa na makosa nitayabeba mimi siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa mwanamke ambaye hujampa ujauzito, ukizini na mwanamke hakupata ujauzito, wanawachuoni wengi wanaruhusu umuoe, utubu na muoane haraka. Lakini mimba ikitangulia, hapa ndo kuna mgogoro. Wanawachuoni baadhi wanasema anamuoa, baadhi wanasema hamuoi. Namwomba Allah aniwafikishe niweze kuifikisha kwenu muielewe, ili muweze kuondoka na pointi. Siku zote sipendi kuongea kisomi sana, nitavuruga watu. Napenda kuongea takallam litu'raf, zungumza ili upate kueleweka.
Abdullah ibn Abbas alikuwa akisema awwaluhu sifahun wa akhiruhu nikahun, mwanzo wake walifanya uchafu na mwisho wake wakaoana. Awwaluhu haramun, mwanzo wake walifanya haramu, wa akhiruhu halalun, na mwisho wake wakafanya halali. Yani yeye alikuwa anaunga mkono kumuoa mwanamke uliyezini naye. Kuna baadhi ya makundi yanasema ukizini na mwanamke haifai kabisa kumuoa madamu umezini naye. Ni kauli ya Ali ibn Abi Talib kwamba ni ndoa hiyo ni haramu abadan, na kauli ya baadhi ya wanachuoni. Ama Abdullah ibn Mas'ud alikuwa anakubali kumuoa mwanamke uliyemzini, lakini kwa sharti mpaka utakapoleta tauba. Na Abdullah Jabir ibn Abdullah na Qatada na Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id ibn Jubair walikuwa wao wakisema la ba'sa idha taba wa aslaha wa kariha ma kana, hakuna tatizo ikiwa watatubu wakarekebisha kutengeneza yale maovu waliyoyafanya, wakasafisha yale machafu yao, wakayachukia yale madhambi waliyoyatenda mwanzoni, si tatizo wakioana, lakini kwa sharti ikiwa hakuna ujauzito. Hebu njoo kwa maimamu wanne ambao sisi tunawategemea. Al-Imamu Al-A'zam Abu Hanifa alikuwa akifahamika kwa jina la Al-Imamu Al-A'zam, Al-Fuqahau iyalu Abi Hanifa. Mafuqahai watu wa fiqhi wote ni watoto wa wanne. Kana yara bijawazi nikahi alhamili duna dukhuli biha hatta tadaa, alikuwa anasema kumuoa mwanamke mjamzito ujauzito aliyoupata nje ya ndoa inafaa, lakini akishamuoa asimuingilie mpaka atakapojifungua. Chukua pointi hizo. Msimamo wa Abu Hanifa, mwanamke akipewa ujauzito na mwanaume akataka kumuoa, anasema ndoa hiyo inaswihi, lakini asimguse. Kila moja, huyu kulia, huyu kushoto, katikati waweke mito, hakuna kugusana mpaka atakapojifungua mwanamke yule. Kwa nini Abu Hanifa alikuwa akiamini hivyo? Pointi gani aliyokuwa akiitumia? Hoja zake zilikuwa ni zipi? Ni maajabu juu ya maajabu. Ili upate kuelewa vizuri, endelea kuwa sambamba na mimi baada ya khutba ya pili. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ha ana a'udu ilaykum أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين المخلصين له وأن يجملنا بالعافية والسلامة. Ndugu yangu Muislamu, ninarudi tena kwako kwa mara ya pili na kukuhusia tena kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ninamwomba Allah sote atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi na afya za hali ya juu. Msimamo wa al-Imamu Abu Hanifa kama imamu wa kwanza katika mtiririko wa imamu hawa wanne, yeye alikuwa anakubali ndoa ya mjamzito, iwe ujauzito ule amepewa na yule mwanaume anayetaka kumuoa au hata akapewa na mwanaume mwingine, lakini akaweka sharti akasema wakishaoana wasiingiliane mpaka atakapojifungua yule mwanamke. Hoja zako ni zipi ewe imamu mtukufu? Akasema alla yakhtalita ma'u tahiri bima'i lfasid. Hoja yake anasema ukishaoa Ukimwingilia maji yako yale, manii yako ni tahir, ni safi, kwa sababu unaiweka kisheria. Manii yako iliyo safi isichanganyike na maji ya mwenzako ambayo imetangulia katika kizazi. Haifai kuchanganya maji mawili, moja safi, moja si safi. Iliyo safi ni ile ya ndoa, isiyo safi ni ule ujauzito uliotangulia. Haifai kuchanganya maji mbili, moja chafu na moja safi. Hii ndio hoja yake. Na Ibn Hazm na yeye amemfata Abu Hanifa katika msimamo huo. Amma al-Imamu Malik, imamu dari al-Hijra, imamu wa mji wa Mtume Muhammad, imamu aliyezikwa Madina, fil Baqi' al-Gharqad, kule katika makaburi ya masahaba, kana yara bisihhati nikahi al-hamili washtarata al-istibraa. Yeye alikuwa anasema kabla ya kumuoa mwanamke yule mjamzito, kwanza tuangalie, tuthibitishe ana ujauzito. Kama ana ujauzito, mwanaume akimzini mwanamke hakatazwi kumuoa baada ya kuleta toba, lakini kabla kuoana apewe muda yule mwanamke, asimuoe, asikurupuke, apewe mwezi mmoja aangalie atapata siku zake. Bimaana zinaa ile imeleta tija ya ujauzito. Ikithibitika amepata ujauzito, Malik anasema ndoa hiyo haifai mpaka atakapojifungua. Kwa hiyo msimamo wa Imamu Malik, haifai kumuoa mjamzito. Abu Hanifa tumesema anakubali, lakini anatoa sharti asimuingilie, waishi kama kaka na dada mpaka watakapojifungua. Malik anakataa ikiwa ujauzito umethibitika. Kama hamna ujauzito, anasema yafaa kumuoa. Ama al-Imamu Shafi'i, Nasiru Sunnati wa Qami'u al-Bid'a, Abu Abdillah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, yeye sasa kaenda kinyume kabisa na wenzake. Kana yara binikahi alhamili wadukhuli biha, yeye anasema inafaa kumuoa mwanamke mjamzito na pia inafaa kumwingilia. Hoja zako ni zipi Imamu Shafi'i? Anasema maji yale yaliyotangulia yaliyoleta ujauzito ni maji machafu. Tukisema ndoa inafaa lakini asimuingilie, ina maana tumeikubali maji yale na kuipa hadhi. Maji machafu yasipewa nafasi, aoe na aendelee kumwingilia, sisi hatuyatambui yale maji machafu. Na alikuwa na hoja anasema ndoa, zinaa ni haramu na ndoa ni halali. Haramu haiwezi kuzuia halali kufanyika. Na ukishamuoa mwanamke mmoja, wajibu wako ni kumtimizia unyumba. Vipi sasa umuoe alafu muishi kama kaka na dada kwa hoja ya kuwa msichanganye maji mbili? Sisi hatutambui maji ya kwanza. Kwanza yule mtoto ni wa haramu, wa nje ya ndoa. Vipi umthamini na umpe mtu presha asikutane na mkewe wa halali ambaye kamuoa kwa halali, eti kwa sababu ya kuogopa yale maji yaliyotangulia? Maji yale hayana thamani na inafaa kumuoa. Alimamu Shafi'i anaruhusu ndoa ya mjamzito na anaruhusu ukioa hapo hapo kufanya mambo yako. Lakini Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akampingia Alimamu Shafi'i hilo, akasema nikahul hamili haramun hatta tatuba wa tadaa au kama jaa, au kama ilivyokuja. Haifai kumuoa mwanamke mjamzito mpaka kwa masharti mawili Ibn Taymiyyah, mpaka ajifungue, na akijifungua walete toba juu ya zinaa walioifanya, ndipo sasa waoane. Na akasema Tunaposema haifai kumwingilia, haifai kumuoa, tunakusudia, hatukusudii kuheshimu yale maji ya mwanzo, ule zina, ule ujauzito, bali tunaheshimu maji ya pili, yale ambaye yatakuja baada ya ndoa kuchanganywa na kupelekwa pahala ambako siko. Amma al-Imamu Ahmad ibn Hanbal kana yara binikahi zaniyati bisharti taubati in lam takun hamilan. Na yeye vile vile al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, imamu wa nne, yeye alikuwa hakubali ndoa ya mjamzito mpaka ajifungue, na atakapojifungua pia, au kama hakupata ujauzito, anasema wazinifu pia, madama umemzini haifai kumuoa mpaka mtubu. Na hii ndiyo kauli ambayo wanawachuoni wengi wameelemea kwake. Binafsi wakati nafanya research hiyo hadi saa 8:30 usiku wa jana kuamkia leo, kauli ambayo nimevutika nayo na kuipenda ni ya wanawachuoni waliosema haifai kumuoa mwanamke mjamzito mpaka kwa masharti mawili. Sharti la kwanza mpaka ajifungue. Sharti la pili atakapojifungua kuleta toba, kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii insha Allah ndiyo iliyo sawa. Wal khulasa, na naomba sasa nijumuishe na nimalize khutba yangu. Wal ilmu inda Allah, na elimu ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumesema ya kuwa wanawachuoni hawaja ikhtilafiana kumuoa mwanamke mjamzito aliyepata ujauzito ndani ya ndoa. Aliyepata ujauzito ndani ya ndoa haifai na ni haramu kumuoa. Unaweza kujiuliza sasa, utamuoaje wakati ni mjamzito na anaishi na mumewe? Hapana, tunazungumzia kaolewa, kapata ujauzito, kafiwa na mume. Habari ya kusema miezi 4 na siku 10 nitakwenda kumuoa hakuna. Au kaachwa na mume, talaka moja. Habari ya kusema nasubiri amalize eda ni muoe, eda yenyewe anasema wanawachuoni ni mpaka ajifungue. Kafiwa na mume madama mjamzito, haifai umuoe mpaka ajifungue. Kaachwa na mume, eda yake ambayo unaisubiria si miezi 3 au thalathatu quru, itakuwa ni miezi 9 au mpaka atakapojifungua. Ama kumuoa mwanamke mjamzito, kiufupi, ili upate kuondoka na pointi fupi, wanawachuoni wameikhtilafiana juu ya kauli mbili. Wako waliosema inafaa kumuoa mwanamke mjamzito na si lazima atubu. Kile kitendo cha kumuoa tu ni majuto fulani na kurekebisha fulani makosa yake, inafaa. Na hii ndio madhehebu ya Imamu Shafi'i kama tulivyotangulia kukwambieni, anakubali ndoa hiyo na anakubali amuingilie, anasema aoe na aingilie. Ama Abu Hanifa na Ibn Hazmi wao wanakubali ndoa ya mjamzito kwa sharti wawekwe kando mbalimbali, wasiingiliane mpaka atakapojifungua. Ama kauli ya pili ni kauli ile iliyosema haifai kumuoa mjamzito mpaka ajifungue. Ndio msimamo wa Abu Bakr Siddiq, na ndio msimamo wa Umar ibn al-Khattab, na ndio msimamo wa baadhi ya masahaba wa Mtume Muhammad, na ndio msimamo wa Imamu Malik, na ndio msimamo wa Imamu Ahmad ibn Hanbal, na ndio msimamo wa al-Imamu Ibn Taymiyyah. Na sio hilo peke yake tu, bali waliulizwa wanawachuoni wakubwa kabisa katika ulimwengu wa Kiislamu ambao wanafahamika kwa jina la Al-Lajna Ad-Daima Lil-Iftai fi Biladillahi Al-Haramain Ash-Sharifain, kamati kuu ya wanawachuoni katika miji miwili mitukufu mitakatifu Makka na Madina, wa Suratu Tauba, aya iliyosema wala ta'zimu uqdata nikahi hatta yablugha alkitabu ajalah, na wala msikusudie kuwaoa wanawake wajawazito mpaka watakapomaliza eda zao, na eda zao ni kujifungua kwao. Na wakatumia aya tena iliyokuja katika Suratu At-Talaq pale Allah aliposema wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, na wanawake wajawazito eda zao ni mpaka watakapojifungua. Na mwanamke atakayepata ujauzito kwa njia ya zinaa automatically yumo ndani ya eda, na mwanamke aliyomo ndani ya eda haifai kumuoa mpaka atakapojifungua ujauzito wake ule. Pokea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea al-Imamu Abu Daud na akaisahihisha al-Hakim, anasema Mtume Muhammad, la tutau hamilun hatta tadaa, si ruhusa kumuoa wala kumwingilia mwanamke mjamzito mpaka atakapojifungua. Bimaana ujauzito wa haramu, ujauzito wa halali mume anaendelea na jambo lake na hana masharti kama hayo. Kisha Mtume tena akasema katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Abu Daud akaisahihisha al-Imamu Tirmidhi na Ibn Hibban, la yahillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir an yusqi ma'u zar'ihi ghayrahu, an yusqi ma'uhu zar'a ghairihi. Haifai kwa mwanaume yoyote anayemwamini Allah na mtume wake kuchukua maji yake na akamwagilia katika shamba ambalo si la kwake. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali amepokea Abu Sa'id al-Khudri, wale wanawake waliopatikana katika njia ya mateka, wale mateka ambao kipindi hicho automatically ilikuwa ni halali kwa masahaba, yani waliotekwa sahaba analenga, tunamtaka huyu, anamchukua bila ya ndoa, bila chochote, ni halali kwa mujibu wa Qur'ani. Lakini Mtume kasema kila aliyepata msichana au mwanamke kupitia katika vita hivi asimuingilie na asimuoe au asimuingilie mpaka atakapojifungua mwanamke yule. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kiufupi, pamoja na maimamu na wanawachuoni kuikhtilafiana juu ya kumuoa mwanamke mjamzito aliyepata ujauzito kwa njia ya zinaa, kauli zenye nguvu insha Allah na zilizo sahihi, ndoa ya aina hiyo haisihi. Wazinifu lazima washike adabu, wazinifu lazima wawe makini, kwa sababu ikiwa leo anampa mimba, kesho shekhe unapitisha ndoa hiyo, itafika siku moja vijana wataona kwamba ize tu, hata ukimpa mimba sheria simeruhusu bana, nampa leo, kesho naoa. Na wanatabia vijana wengi, akikataliwa binti wa watu wanakwambia iko dawa, mpe mimba, wazee wanakutafuta wenyewe. Na ni kweli, akimpa na ukali wako wote, yuko wapi huyo? Mlete mshenzi mwenzako. Sasa mbona baba ulikataa? Wazee nao wanasababisha baadhi yao matukio kama haya. Lakini pamoja na kusababisha kwa wazee, vijana pia hawaruhusiwi kufanya kitu kama hicho, kwa sababu anaitafuta ndoa ya halali kwa kuvunja miko na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa sheria tutaitekeleza na kuipitisha kama ilivyothibiti kwa masahaba na wanawachuoni, hakuna kumuoa kama mwaka mzima mpaka ajifungue. Shekhe, mimba za haramu zitapungua kama si kuondoka kabisa. Shekhe, hizi zinaa pia itapungua ikiwa si kuondoka kabisa. Muumini wa vetenari, ondoka na kauli hii ya mwisho, haifai na haijuzu kumuoa mwanamke mjamzito mpaka atakapojifungua, hata kama ule ujauzito umempa wewe mwenyewe, kwani yumo ndani ya eda, na eda ya mjamzito ni mpaka atakapojifungua. Lazima wakomeshwe wazinifu kupitia katika sheria za Uislamu. Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hiki ni chuo cha Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam, maktubun ala babiha. Ukija katika bango lake la kwanza kabisa katika bango la chuo hicho utakuta maneno ya hikma ya al-Imamu Shafi'i aliposema, man zana yuzna bihi walau bijidarihi law kunta ya hadha labiban fafhami, atakayemzini mtoto wa Kiislamu na yeye ataziniwa nyumbani kwake. Zina ni deni, utakapoichukua lazima nyumbani kwako dada zako wakulipie, au hata mke wako, au hata mama yako mzazi. Unaweza kushangaa, vipi ndugu zangu hawajatulia? Wanaume kaka zenu mule ndani wamekopa sana, madada wanawapenda kaka zao, wanawalipia deni zao. Ama ukija katika bango la katikati la chuo hichi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam utakuta yameandikwa haya yafuatayo: nikahu azania walhamili haramun hatta tadaa wa hatta tatuba, ndoa ya mjamzito ni haramu mpaka atakapojifungua na mpaka atakapotubia. Ama katika bango la mwisho kabisa maandishi ni yale makubwa yanasema, wa mimbaru vetenari insha Allahu, na mimbari ya vetenari kwa uwezo wa Allah, mimbaru man la mimbara lahu, ndiyo mimbari insha Allah kwa yule asiyekuwa na mimbari. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma kama jama'tana fi hadha almasjid almubarak masjid alihsani اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم طهر قلوبنا من المعاصي والذنوب والنفاق وألسنتنا من الكذب. اللهم حصن فروج شبابنا وشاباتنا. اللهم وطهر قلوبهم وقلوبنا. اللهم باعد بيننا وبين المعاصي كما باعدت بين المشرق.